Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati Rais Emmanuel Macron akiwaita baadhi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya katika kujadili namna ambavyo wamefanyiwa dharau na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, ambao walizungumza kwamba wanataka kumaliza mzozo huko nchini Ukraine bila kushirikisha nchi za Umoja wa Ulaya. Sasa Emmanuel Macron amempigia mwanamfalme Bin Salman juu ya mazungumzo ambayo yatafanywa na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi nchini Saudi Arabia. Macron amemsihi mwanamfalme wa Saudia kuhusu mazungumzo hayo ya Ukraine ambayo yatafanywa na Putin na mwenzake Trump. Amemwambia kwamba katika mambo ambayo anapaswa kuyazingatia, amemuasa kwamba lazima awaeleze wazi kwamba wanapaswa kuzingatia Umoja wa Ulaya ambao walikuwa ni washiriki katika mzozo huu wa nchini Ukraine. Rais huyo Ufaransa Bwana Macron amefichua kuwa amezungumza kwa simu na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kujadili mzozo wa Ukraine na jukumu la Umoja wa Ulaya katika kumaliza uhasama huo. Wito huo unakuja kabla ya mkutano kati ya wajumbe wa Marekani na Urusi katika mji mkuu wa Saudi Arabia Riyadh unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumanne. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X mnamo Jumatatu, Macron aliorodhesha mada zilizofunikwa katika simu yake na Bin Salman ambayo ni pamoja na Gaza, Lebanon na Syria. Kuhusu Ukraine, kiongozi huyo wa Ufaransa alisema amejadili jukumu ambalo Saudi Arabia inaweza kuchukua katika kuleta amani thabiti na ya kudumu, huku Umoja wa Ulaya wakiwa katikati ya mchakato huo. Ujumbe maalum wa Marekani wa Keith Kellogg ambaye hapo awali alipendekeza kuwa mataifa ya Ulaya huenda yasijumuishwe katika mazungumzo kuhusu Ukraine, akisema kuwa Washington haitaki kuingia katika majadiliano ya kikundi kikubwa. Kufuatia tangazo kwamba Marekani na Urusi zitafanya mazungumzo hayo ya kwanza baina ya nchi mbili katika kipindi cha miaka 3, Macron aliitisha mkutano wa dharura wa viongozi wa Ulaya mjini Paris ili kushughulikia mabadiliko ya mtazamo wa Marekani katika mzozo huo. Kiongozi huyo wa Ufaransa analenga kuhakikisha Umoja wa Ulaya hautengwi katika mijadala ya makubaliano ya amani. Viongozi kutoka mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya waliojitolea kushiriki mkutano huo, akiwemo Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, wote wameshiriki katika mkutano ulioandaliwa huko Paris na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Hata hivyo, Kellogg amehalalisha kutengwa kwa Ulaya Magharibi katika mazungumzo ya Riyadh kwa kuashiria makubaliano ya Minski ambayo yalitiwa saini kati ya Ukraine na Donetsk ya sasa ya Urusi na Jamhuri ya Watu wa Luhanski mwaka 2015. Ujerumani na Ufaransa zilipaswa kuwa wadhamini wa makubaliano hayo ambayo yalifeli, lakini baadaye walikiri kwamba walitia saini tu kuhakikisha ulinzi wa kijeshi wa Kiev. Hatutapitia njia hiyo tena, Kellogg alisisitiza. Trump ameshikilia kuwa ana matumaini kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kutatuliwa hivi karibuni, akisema baada ya simu yake na Putin pamoja na Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwamba Moscow na Kiev zina hamu ya kumaliza mapigano. Kwa mujibu wa gazeti la Bloomberg, timu ya Trump inatarajia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine ifikapo Pasaka ya Aprili 20. Kellogg pia amependekeza kuwa mpango wa kina wa amani wa Marekani unaweza kufichuliwa katika siku au wiki zijazo. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.